Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP umekutana na wanafunzi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa chuo hicho juu ya namna ya kuwasilisha habari kwa jamii zitakazozingatia usawa wa kijinsia na kujenga viongozi watakaoleta usawa. Wakizungumza na Mlimani TV, wawakilishi wa TGNP wamesema mafunzo yametokana na mradi wa Boresha Habari wenye lengo la kuwezesha wanahabari chipukizi kuandika habari na kutoa taarifa ambazo zitaepuka ukandamizaji wa kijinsia na kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika uongozi. Pia wametoa rai kwa wanahabari kutoa taarifa ambazo hazitahamasisha ukandamizaji wa jinsia yoyote.
Sasa hivi ni wanafunzi, lakini tunategemea watakuja kuwa wanahabari au wana mawasiliano wakubwa hapo baadaye, ili waweze kujua ni namna gani wanaweza wakatoa taarifa za habari au taarifa mbalimbali kwa mrengo wa kijinsia, na kuona ni kwa namna gani pia wanaweza wakahamasisha ushiriki wa wanawake na katika nafasi mbalimbali za uongozi, ikiwemo wao wenyewe watoto wa kike kwenye vyuo hivi kuweza kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia kwenye ngazi ya vyuo, lakini pia na kuweza kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika nafasi za vyombo vya habari pale ambapo wataingia kwenye tasnia ya habari.
Sisi tuna na wadau wetu tunaamini kwamba waandishi wa habari chipukizi ambao wanakuwa au wana mawasiliano chipukizi wakielewa vizuri dhana za jinsia, wakaelewa vizuri namna ya kuandika taarifa habari za kijinsia, wakaelewa vizuri namna ya kuwa na jicho la kijinsia wakati wa kuripoti habari yoyote ile, wataweza kuchochea maendeleo katika taifa letu, kwa sababu jamii yote itapata elimu, jamii yote itazingatia usawa wa kijinsia na pia itaongeza ushiriki wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwenye nafasi za maamuzi pia.
Kwa upande wao, wanafunzi walioshiriki mafunzo hayo wameshukuru TGNP kwani mafunzo hayo yatawasaidia kuondokana na ubaguzi kwenye utoaji wa taarifa zao, ikiwemo kushirikisha jinsia zote kwenye habari watakazofanya.
Tukiwa tunafundishwa zaidi kuhusiana na masuala ya kijinsia, itatusaidia kuyaelewa kwa undani zaidi. Swala ambalo hata tukiwa tunaripoti au tunaandika juu ya kitu fulani, tunaandika kitu ambacho tunakifahamu na kile tunachokiandika au tunachokiripoti kinakuwa na tija kwa kundi kubwa la wanajamii.
Katika semina hii kitu ambacho tunanufaika zaidi ni namna ambavyo kama wanahabari tunapaswa kuyaangalia kwa jicho la tatu swala zima la swala ya usawa wa kijinsia, kutokana na kwamba katika jamii ambayo inatuzunguka changamoto ni kubwa sana.
Kwanza napenda kuishukuru hili shirika la TGNP kwa sababu limeleta mageuzi kwa siku hii ya leo kwa upande wangu, lakini pia kwa upande wetu bila shaka. Tumekuwa tunaripoti taarifa, lakini hawa sosi ambao tunawapata hatubase kwamba inatakiwa tuwe na hawa au hawa kwa kuangalia taarifa ambayo tunairipoti. Kwa hiyo hii itakuwa ni kitu kizuri kwetu na kiukweli kwa maendeleo au kwa mwendelezo wa hizi semina ambazo wamezianzisha TGNP italeta tija kwa upande wetu, lakini pia kwa wale ambao tuko kwa ajili yao.
TGNP inaamini msemo usemao samaki mkunje angali mbichi, ambapo kwa sasa wanatarajia mradi huo wa Boresha Habari utasaidia kuleta usawa wa kijinsia na maendeleo kwenye jamii. Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.